Kuanzia Imamu Ali, maimamu wote 12, sisi wafuasi wao tutaulizwa kuhusiana na maimamu hao. Yaani wao ni hoja kwetu sisi, lakini Fatima Zahra ni hoja kwa maimamu salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Huyo ndio Fatima ambaye tunatakiwa tumbebe, tumpende, tumkumbuke kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kufanya hivyo ndio nakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Maneno ya Mwenyezi Mungu anapotuambia Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ah ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud mathaluhum dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azara fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra' liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allah alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu kumwenzi Fatima Zahra, kumkumbuka Fatima Zahra, kuomba dua na tawassul kupitia kwa Fatima Zahra, unakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kukaa katika vikao ambavyo vimekosekana katika umma wa Bwana Mtume, vikao vya kukumbuka waheshimiwa au watukufu hawa Mtume na ahlul zake, yalipokosekana ndio tunaona mitihani chungu mzima. Imekuwa umma wa Bwana Mtume ambayo Qur'ani inatuambia kazar'in akhraja shata'ahu fa'azara, kuwa waumini wanatakiwa wawe kama vile mbegu. Unaenda kuipanda mbegu ile kisha inaota, alafu inatoa mashuke, inatoa mimea mizuri kiasi ambacho mkulima akitizama shamba lake analifurahia. Mazao yameota vizuri, mazao yamezaa vizuri kama ni mahindi, yamenawiri kama ni mchele, yametoka vizuri kiasi ambacho yujibu zurraa liyaghidha bihim al-kuffar, mkulima anafurahi, lakini ambaye alikuwa hajalima, mwenye chuki zake, mwenye uadui wake anachukia. Ndivyo ambavyo tunatakiwa waumini wawe ni kama mazao ya aina hii. Mazao haya utayapata vipi ikiwa haujawakumbuka hawa, haujakaa na Bwana Mtume Muhammad, haujaingia katika rahma ambayo tunasisitizwa na maasumina alayhimussalam kuwa kaeni na mkumbuke. Na wakatwambia rahimallah man ahya amrana, Mungu amrehemu, Mungu amtizame kwa jicho la huruma, Mungu amsaidie mja yoyote ambaye anakaa kwa ajili ya kuturehemu au kwa ajili ya kutukumbuka sisi. Kumbe rehma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na huruma ya Mwenyezi Mungu na kutizama kwa jicho zuri na Mwenyezi Mungu na kukubalika dua na amali zenu zinapitia kukaa katika vikao. Rahimallahu man ahya amrana, ikiwa ni wafati ni kifo, ikiwa ni mazazi, mkakaa, ndipo tunapotizama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma wa Bwana Mtume, yote haya tumeyaacha. Waislamu hawashughuliki tena na matukio haya ambazo ndiyo chanzo cha kupatikana rahma ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume na ndiyo maneno ya maimamu alayhimussalam, na ndipo hapo panapopatikana kazar'i na akhraja shata'ahu. Hapo ndipo mtakaponawiri na maombi yenu yatakapoenda vizuri, na mbegu zenu ndizo zitakazokuwa ni nzuri, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, walbaladun tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, kuwa mji mzuri, kwa maana ardhi nzuri, yakhruju nabatuhu biidhni rabbi, ukipanda mbegu yake Ile mbegu inaota vizuri na inazaa vizuri. Na ardhi ambayo ni mbaya, ukaenda kulima katika kichuguu ambaye haishiki maji hata kidogo, ukapanda mwembe pale, usitegemee chochote. Ukaenda kupanda mchele katika kichuguu cha aina hiyo, usitegemee chochote, kwa sababu ardhi yake haijatengenezwa kwa ajili ya kupandwa kiasi hicho. Hautopata chochote, kwa sababu ni ardhi iliyokufa ile, haizai, haina chochote. Kwa hiyo waumini wafuasi wa Ahlul Bait wanafananishwa ni albaladun tayyibu, ni mji mzuri, ni ardhi nzuri, kilo kiipanda inatoa mazao mazuri, watu wananeemeka na mazao yale. Kisha tuuti ukulaha kulla hin, kisha vyakula vyake vinatoka kila wakati, hakuna wakati watu wanakuwa na njaa, kwa kuwepo wapenzi wa Ahlul Bait, kwa kuwepo wapenzi wa Fatima Zahra, hakuna siku watu wana njaa. Njaa ipi? Njaa ya kielimu, njaa ya kifikra, njaa ya muamala uliokuwa mzuri, njaa ya amani na usalama, njaa ya kukosekana uongo na kukosekana wasiwasi. Vitu vyote hivi hautovisikia ikiwa mtakuwa kazar'in akhraja shataahu fa'azara, ikiwa mtakuwa ni mbegu nzuri ya aina hiyo. Ndio rahimallahu mraa, ndio Mwenyezi Mungu anawarehemu watu wa aina hiyo. Ni kwa sababu mmekaa na mkakumbuka matukio ya Bwana Mtume pamoja na Ahlul zake salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Hawa wapenzi wa Bwana Mtume na Ahlul zake ambayo wanampenda Fatima na wanachukua mwenendo mzuri wa Fatima na ambayo ndiyo matunda mazuri wanayeneza katika ulimwengu na ulimwengu mzima unaneemeka nayo, ni mafunzo aliyotufunza Fatima Zahra, nayo ni hadithi ya kutabasamu na kuwa na furaha na amani kwa wanadamu na kwa waumini wenzako. Tazama maneno matukufu haya akisema, tabassumul mu'min fi wajhi akhihi hasana. Maneno haya ya Fatima na maneno ya maimamu alayhimussalam, na ndiyo maneno ya Qur'ani na ndiyo ya aliyotufikishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atabassumul mu'min fi wajhi akhihi hasana, kuwa kutabasamu, kuonyesha furaha katika uso wa ndugu yako muumini ni jambo jema sana, ni jambo zuri sana. Wasarfuhu alqada hasana, na ukamuondolea maudhi, ukamuondolea matatizo aliyokuwa nayo, maudhi ya aina yoyote. Kuna miba barabarani ukasogeza ili waumini wasiumie, ukasogeza maneno machafu ambayo unaona maneno machafu yale utawaudhi wenzako, ukajizuia na uchafu wa aina hiyo, ukawa unaondoa mabaya ili waumini wasikereke na mabaya hayo. Vile vile Fatima Zahra na maimamu wakatwambia hiyo ni jambo jema sana. Kisha akaendelea akasema, wama ubidallah bishai'in ahabbu ila Allah min idkhali sururi ala almu'min salawatullahi wa salamuhu alaiha. Hili ndio neno zito hapa na namna anavyotueleza Fatima, wama ubidallah, hajaabudiwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kuabudiwa, ibada yoyote ile haijafikia ibada hii ambayo anatueleza. Hajaabudiwa Mwenyezi Mungu ibada iliyokuwa njema, min idkhali surur ala almu'min, kama kuingiza furaha katika moyo wa mu'min. Mswalieni Bwana Mtume katika hadithi hii, kwa maana unaweza ukaswali sana lakini hauna jema, wewe ni mtu wa maudhi, wewe watu wanakereka na ulimi wako, wewe ibada yako haiwezi kukusaidia chochote. Kama ambavyo tunaswali na aya hii ambayo nimeisoma, Muhammadun, Mwenyezi Mungu akituambia Muhammadun Rasulullah walladhina ma'a ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum tarahum ruk'an Sujadan yabtaghuna fadlan min Allah, ikienda simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona wamesujudu, wamerukuu, na katika nyuso zao kuna alama za sijda. Hawa wako pamoja na Bwana Mtume. Ni nini lengo la hapa? Ni wanafurahishana, wanafurahisha mwenzie. Lakini ikiwa ni sijida na kumsujudia Mwenyezi Mungu na rukuu, lakini unaye maudhi, aya hii haikuhusu, kwa sababu kuwa na Bwana Mtume na faida ya sijida yako ni kuingiza surur, kuingiza furaha katika moyo wa muumini. Leo namshangaa ikiwa Muislamu anaswali huku amenuna, huku amekasirika, amemkasirikia mwenzie ambaye yuko pamoja naye katika sala, sala yake haiwezi kumsaidia. Ndizo sala ambazo tunaziswali leo hii. Ndio maana tunaona katika umma wa Bwana Mtume na katika ulimwengu wa Kiislamu imeingia fitna kubwa ambayo inatutafuna. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannam la muhitatun bil kafirin. Mwenyezi Mungu anatueleza hivyo, ala fil fitnati, zindukeni nyinyi. Hapa Mungu hazungumzi na makafiri, hazungumzi na washirikina, anazungumza na watu ambayo simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kuna alama za sijda lakini za kujisugua ili uonekane na wewe unaswali kama wanavyokuwa watoto. Akienda msikitini siku mbili sijda ni kuwa anapenda kuonekana hivyo, anaenda anajisugua, lakini hakuna matendo ambayo yanaendana na sijida. Ndio maana fitna hii ambayo anaizungumza Mwenyezi Mungu, anazungumza na watu ambao wako ndani ya msikiti,